Jana usiku mida ya saa 3 nilikuwa nimetoka kwenye mihangaiko, kwa kama kawaida huwa ninarudi nyumbani. Na nilivyokuwa barabarani nilikutana na watu tofauti tofauti, lakini sikuweza kuwatambua nyuso zao. Kwa kawaida ukikutana na mtu inabidi umsalimie, ndio utaratibu wa Mtanzania. Lakini salamu ya usiku ni tofauti na za mchana, hususani ukiwa haumtambui mtu sura yake. Sasa unapokutana na mtu usiku inabidi umsalimie kwa salamu hii, kwa kusema neno usiku. Kisha unatulia, unasikiliza atakujibu au atakaa kimya. Inapotokea amekujibu, anatakiwa aseme neno mchana, na asipokujibu atakuwa amekaa kimya. Sasa neno usiku linamaanisha nini? Neno usiku linamaanisha neno hatari. Kwa unapomwambia usiku maanake unamaanisha hatari, na anapokujibu mchana anamaanisha salama. Hivyo ukimsalimia mtu ukamwambia usiku, anatakiwa ajibu mchana, manake hatari, manake amani. Anapokaa kimya ni ishara kwamba huyo mtu ni mtu wa taharuki, anaweza akakuvamia kwa namna yoyote ile. Kumbe umuhimu wa neno usiku wakati wa usiku itakusaidia wewe uwe na hali ya kujiongezea usalama wako au uwe katika hali ya amani. Hivyo kwa wale wasiofahamu salamu hii, inatupasa kuanzia leo tuanze kutumia neno usiku kusalimia wakati wa usiku. Na ukisalimiwa kwa neno usiku, jibu mchana. Hivyo jana nilipata taharuki kwa sababu niliwasalimia watu zaidi ya 6 na hata mmoja hakuitika. Kwa hiyo nilijikuta ninaanza kukazana sana na kuangalia nyuma huku nikienda mbele. Hiyo ni ishara mbaya. Kwa hiyo inabidi Watanzania tujifunze neno usiku tukimaanisha hatari na tujibu mchana tukimaanisha neno amani. Karibu, hii ni Tambua School.